Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Ninatamani nikushauri siku ya leo. Mtu mmoja akasema, you get old when you stop learning. Unaanza kuzeeka pale unapoacha kujifunza. Unaanza kuwa babu bibi pale unapoacha kujifunza. Lakini kama unaweza kujifunza kila siku, basi wewe ni kijana kila siku. Popote Mungu alipokupa fursa ya kufanya kazi, hakikisha huachi kujifunza. Popote Mungu alipokupa fursa ya kukutana na changamoto, hakikisha unajifunza kitu kwenye ile changamoto. Katika hali yoyote Mungu amekupa fursa ya kukutana na watu wapya, hakikisha unajifunza kitu kwao. Hata kama ni watu ambao ni wa zamani na umekuwa nao mara kwa mara, hakikisha huwaachi na shule. Unaweza kujifunza kwenye maneno yao, kwenye matendo yao, kwenye experience zao na kwingine. Usifanye kazi peke yake bila kujifunza kitu. Usifanye kazi peke yake ukashindwa kuondoka na somo. Na mara nyingine nimewaambia watu, hata katika migogoro inayotokea kazini na maeneo mengine, kwenye mahusiano na kwingine, usiruhusu mgogoro ukapita hujajifunza kwenye ule mgogoro. Usiruhusu conflict, kukwazana fulani kukaisha kwa sababu mmesameana, halafu ukaisha bila kuchukua somo kwenye kile kitu ambacho mmekifanya. Kwa hiyo hakikisha kwenye kila nyakati ya kazi au fursa ya kazi unaweza kupata somo la kujifunza. Don't just serve, observe and learn. Don't just serve, observe and learn. Usifanye kazi tu, usifanye majukumu tu, tafuta cha kujifunza na jifunze ukue. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris